Wakati mwingine kuna mambo huwa yanatokea, tunagombana na watu ambao wametufanyia wema kwenye maisha yetu, na inafika kipindi unagundua kabisa kwamba ulimkosea mtu huyo, hukupaswa kufanya hivyo kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye maisha yako. Mwanamuziki Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram ameadmit kwamba Diamondplatnumz ni moja kati ya watu ambao wamemsaidia katika nyakati ambazo watu wengi wangeweza kumtupa au wangeacha kumsaidia na wala asingepungukiwa chochote. Dulla Makabila ametuelezea jinsi ambavyo Diamondplatnumz alimsaidia kulipa kodi kwa kumpa shilingi milioni 5. Diamondplatnumz huyo huyo ndiye ambaye alimpa thamani Dulla Makabila kwa kumfanya afungue kipindi cha TV Big Sunday, na yeye kuwa msanii wa kwanza kuimba katika kipindi hiko kikubwa sana ambacho angeweza kuwaweka wasanii wengi ikiwemo wasanii wake waweze kufungua kipindi hicho. Lakini pia Dulla Makabila huyo huyo alisaidiwa na Diamondplatnumz wakati anafunga ndoa yake ya kwanza kwa kugharamikia kila kitu. Sasa leo hii Dulla Makabila anaeleza kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kupitia ups and down na Diamondplatnumz na juzi kumuona amehudhuria kwenye birthday ya Mama Dangote kutimiza miaka 59. So Dulla Makabila ameandika ujumbe huu hapa. Barua ya wazi. Kwanza pole na majukumu ndugu yangu, ni kipindi kirefu sana tulikaa bila kuonana, zaidi tulionana tu mtandaoni na katika namna ambayo sikutegemea nikajikuta nimepokea mwaliko kwenye wa birthday party ya mama yetu Mama Dangote. Siwezi kusema nilikuwa pale kwa bahati mbaya kwa sababu ile sio show kusema tumekutana tu hapa, hapana. Ni shughuli ambayo wengi walihudhuria, ni sehemu ya familia. Maana yake mliridhia mimi kuwepo pale kwanza, asante kwa hilo. Kwa wengine walioniona nipo kwenye party, ila kwa upande wangu ilikuwa ni siku mpya ambayo nilifurahi kuliko kawaida, kwa sababu kiukweli suala la kuwa mbali na wewe kwa zaidi ya miaka 4 lilikuwa likiniumiza mno na kunipunguzia confidence kwenye career yangu. Sasa hapa natuelezea kuwa mbali na Diamondplatnumz, kutokuwa na maelewano mazuri na Diamondplatnumz kwa miaka 4, kuna namna ilikuwa inamuondolea confidence kwenye career yake. Anaendelea kwa kuandika, nakumbuka mwanzo wa safari yangu ya muziki, namna ulivyonishika mkono na kunipa kipaumbele kwenye vitu vingi, kuanzia interview za media yako, matamasha kama Wasafi Festival na mengine mengi. Nakumbuka hata kipindi cha Big Sunday wakati kinaanza, mbali na wasanii wa lebo yako palikuwa na wasanii wengine wengi wakubwa, lakini ulitaka mimi ndio niwe msanii wa kwanza kufungua kile kipindi cha Big Sunday. Kwa kifupi, mashabiki zangu wananiamini, ila wewe unaniaminia. Nakumbuka nilishataka kutolewa vitu nje na mwenye nyumba wangu kwa kukosa kodi. Tupo sitting room kwako, ukamwambia Don Fumbwe akanipa milioni 5, na baada ya wiki moja mbele ukanipa show ya Wasafi Festival. Nilihisi labda ungenikata hela ya kodi ulionipa, lakini mbali na hela ulionipa ya kodi ukanilipa tena hela ya show mbele ya Ricardo Momo. Hapa naelezea kwamba alipewa pesa baada ya kupitia changamoto za mwenye nyumba, lakini baadaye akaja kupewa show, alidhani kwamba atamkata, lakini akaja hakumkata, akampa pesa yake kama kawaida. Nakumbuka hata ndoa yangu ya kwanza ambayo nilimuoa Rahima, ilipofika tarehe ya sherehe uligharamia kila kitu kuanzia ukumbi, mapambo, chakula, muziki na vinywaji. Na haukuishia hapo. Siku ya sherehe yangu ulikuwa na kazi ya kushuti video na Mr. Flavor nje ya Dar es Salaam, lakini ulistopisha kushuti na ukaja kwenye sherehe yangu. Na kosa namna ya kuelezea Watanzania usafi wa roho yangu. Ila kikubwa niseme asante sana bro. Asanteni pia mlionipambania kwenye hili. Mama Dangote, Beka Mipango, kwa upande wangu kitendo tu cha kuwa sawa na wewe ni zaidi ya ushindi. Watu huwa tunakosea ili tujifunze, na tukishajifunza hatukosei tena. Nimeona Diamondplatnumz hapa akaandika kwamba pamoja pamoja sana Makabila, sisi ni familia na siku zote tutaendelea kuwa familia. Mwenyezi Mungu atuongezee baraka kwenye kazi na maisha yetu. So Diamond kiroho safi anamwambia Dulla Makabila kwamba sisi ni familia wala hakuna noma yoyote. Alafu nikaona Esma Platnumz akapita akaacha comment kwamba karibu katika familia yenye upendo wa kweli brother, uzuri wema wa mtu haujifichi na mwenye kutendewa wema Hata ukimchafua alokutendea wema, nafsi zetu huwa siku zote zinatusuta. Kama mwenye hofu ya Mungu, Dulla wewe ni mmoja wao mwenye hofu ya Mungu. Inshallah Mungu atakufungulia njia zako kwa ukubwa wake. So ulikuwa ni ujumbe wa Esma Platnumz. Nimemwona pia Shamsafodi pia ameandika kwamba utulizage wengi lako, Nasibu ana roho ya dhahabu mno, hata wanaomponda aliwasaidia sehemu. Sasa njoo dukani, kuna mzigo mpya mdogo wangu, ukiwachukuliaga wake zako huwa umeniacha nimenona. Sasa hapa hichi ni kitengo cha promotion pia. Suma Mnadhareti pia amecomment hapa, binadamu kukumbuka wema uliofanyiwa na mtu, hiyo ni ishara ya kujitambua, usirudie tena. Comment ni nyingi sana hapo. Watu wengi wameenda wamecomment pale na Maarifa wamecomment. Watu wengi sana wamecomment ujumbe huu hapa ambao ameuandika Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram. Of course ni jambo zuri ambalo Dulla Makabila amelifanya kwa sababu ugomvi haujawahi kujenga. Mimi siku zote nasema mkiwa na maugomvi hakuna manufaa ambayo utayapata zaidi tu ya hasara, kwa sababu Dulla kuwa karibu na Diamondplatnumz, kwangu mimi Diamondplatnumz sio kwamba hatusemi kwamba Dulla hana faida, no, ila tukija kwenye career wise Dulla alikuwa anapata faida kubwa sana kuwa karibu na Diamondplatnumz kuliko Diamondplatnumz alivyokuwa anapata faida kuwa karibu na Dulla Makabila, kwa sababu Diamond ni mkubwa sana kimuziki. Kuwa naye karibu kuna vitu vingi sana ambavyo anakuwa anakushauri wimbo kabla ya kutoka, anaweza kuusikiliza, kukwambia bwana hivi fanya hivi fanya, kwa sababu ya experience aliyokuwa nayo kwenye muziki na utofauti ambao alikuwa nao ulikuwa ni muathiri zaidi Dulla Makabila, kama mwenyewe alivyoeleza hapa kwamba kwa miaka 4 kuwa mbali na Diamondplatnumz ilikuwa inamuondolea confidence kwenye career yake. Lakini pia mimi najiulizaga swali, watu wanaosemaga kwamba Diamondplatnumz ana roho mbaya huwa wana maana gani? Kwa sababu nikiangalia watu wengi ambao walishawahi kugombana na Diamondplatnumz huwa wanarudi kukiri kupitia kwenye mitandao ya kijamii hii kwamba the guy is good. I don't know why, what's happening? Huwa wanagombana kufuata mkumbo au nini ambacho huwa kinatokea kwenye maisha yao mpaka wanaona kwamba okay, we have to get back to Diamondplatnumz. Nini ambacho huwa kinaendelea? Mnaosema na roho mbaya huwa mnatumia kigezo gani? Inawezekana jamaa akawa ni mtu safi sana, lakini binadamu kama unavyojua kwamba hata umpe nini hawezi kushukuru. Ni wachache ambao wanaweza kushukuru. Lakini pia kitendo tu cha Dulla Makabila kurudi nyuma na kuomba msamaha kwa Diamondplatnumz na kukiri wazi kwamba Diamond amekuwa na mchango mkubwa kwenye maisha yake, hii ni big up sana kwake yeye. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana and this is E Trending.